Ishi kulingana na kiwango cha elimu yako. Usipige vitu ambavyo elimu yako haijafikia kuvitambua vitu hivyo. Mungu kaumba viumbe wengi tena wasiokuwa na idadi kwa hesabu ya binadamu, ila kwa Mungu wana idadi. Kwa mujibu wa wanachuo elimu ya tabia wanasema jini anaweza kubadilika zaidi ya maumbile 60. Mungu kampa uwezo mkubwa jini na kuweza kufanya vitu kwa akili ya kibinadamu. Ni vigumu kuaminika, ila jini anafanya hayo. Jini anaweza kuwa New York City, lakini akasemeshana na mtu aliyekuwa Manzese kwa mfuga mbwa. Jini ana njia nyingi ya kumwingia binadamu na kuweza kumpa taarifa ya vitu mbalimbali. Jini anaweza kuingia kwenye mishipa ya damu na akavaa uhusika wake kwa kutumia mwili wako na kinywa chako na akasema anachokitaka. Lakini pia jini anaweza kukupa maelekezo kwa njia ya kimya, ukahisi kama unasemeshwa. Lakini pia jini anaweza kuzungumza na wewe kwa njia ya ndoto na akajitokeza ndotoni kwa sura ya kibinadamu. Majini wana jinsia, yaani wapo wake kwa waume. Majini wanakoo na makabila ya kijini. Majini wapo kila sehemu kwenye hii dunia na wengine wengi zaidi ya binadamu. Majini wanaishi muda mrefu kuliko binadamu. Lakini kama hujui, majini hawamuui kama anavyoua binadamu. Majini wanazaa kama wanavyozaa watu. Majini wapo wema na wabaya. Kukariri tu majini wote ni wabaya ni kosa. Yaani kama kusema binadamu wote wabaya sio kweli. Majini ni viumbe wa Mungu, acha kukariri kuwa majini wamejiumba wenyewe, hilo sio kweli. Jini hana nguvu kumshinda Mungu. Nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko chochote kile chenye nguvu kipo nyuma ya Mungu. Elimu ya majini pana sana. Tutosheke kuelewa machache tu kuhusu majini, kuwa ni viumbe kama binadamu. Tofauti yetu maumbile na uwezo tu, lakini ni nao ni viumbe. Asanteni kwa kusikiliza, kuendelea kujiunga kuwa nami. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.